هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na Maisha ya Furaha na darsi ya leo Ramadhan fursatul umr. Tunaona vipi dunia inazunguka na siku, yani kama juzi tulikuwa katika Ramadhan. Ndio hivi subhanallah, time inakuwa fupi. Na katika hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, yani umur ya umma yangu, miaka yao bain ya miaka 60 ila 70. Ya Latif, subhanallah. Alan kama umur yetu bain 60 na 70, na wale watu walifika 80 au kafika 90, hal atafika na akili zake? Hal atafika na siha yake? Kwa hiyo subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala katujalia mwezi wa Ramadhani chance kubwa, ajri zinakuwa nyingi sana. Na subhanallah kaipa bizat mwezi wa Ramadhani, mwezi moja siku 30, chance ya kusafisha moyo, chance ya kuwacha hii nafsi iwe tahir safi. Subhanallah. La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa, ayu nasi afdal, nani bora katika watu wote? Kasema kullu makhmum alqalb saduq allisan. Wakamwambia tunamjua saduq allisan, yule mtu anasema ukweli, hadanganyi kabisa, lakini hatujui nani makhmum alqalb, nani makhmum alqalb. Kasema huwa taqi annaqi la ithma fihi wala baghi wala ghilla wala hasad. Yule taqi, subhanallah, naqi, msafi, la ithma fihi wala baghi, moyo wake hauna ithm wala baghi, hambebei mtu, hamdhulumu mtu, hachukui hasad kwa mtu, wala haufanyi wadui na mtu wote. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Ramadhan inakuja, weka kwanza himma yako adi. Himma yani weka nia kama utafanya mambo mengi ya kheri na mema, na hamna kitu utakianzia kama kusafisha moyo na kustaghfirillah subhanahu wa ta'ala. Allah hajakupa hii mausim. Kwa nini Allah anakupa hii mausim? Hal anahitaji kwa sala yako? Hal anahitaji akuadhib usinywe maji ufunge? La, Allah hahitaji. Allah anakuhitaji, akakuwekea hii Ramadhani kwa sababu mwenyewe usafishe hii moyo, ujitengeneze nafsi yako. Nilikwambia katika darsi zilifika zile tatu, la'allakum tattaqun. Ahdaf siyam, kwa nini Allah anataka tufunge? Kwa nini? Kwa sababu taqwa, na nikakufahamisha maana taqwa. Rudi kama unataka kujua zaidi, rudi katika darsi ya taqwa. Na pia akakwambia anataka shukr, ushukuru, subhanallah. Na pia anataka al-rushd kwako, alhidaya, uwe katika sirat almustaqim. Tayib, hizi ndio hadafi siyam. Kwa hiyo mwezi mfupi, siku 30, ayamun ma'dudat. Kwa hiyo chukua al-aya al-karima, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Subhanallah. Idhan fanya haraka, kimbia kwa maghfira, uende uipate hadhihi al-maghfira, na ukipata ile maghfira utapata aljanna ya rabbal alamin. Uiddat lilmuttaqin walilmuttaqi, angalieni la'allakum tattaqun. Ukiwa unafunga sawa sawa utafika taqwa. Na hapa aljanna hii ya nani? Ya yule anataqi. Ukiona subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi mambo ya haraka katika mambo mengi ya dunia, ila katika mambo ya akhira. Allah akasema almusaraa, kimbia, fanya haraka. Subhanallah, almusabaqa, fanyeni Mashindano, ufanye mashindano, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, kwa mambo ya kheri na mema, sio mambo ya duniani. Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum infiru khifafan wa thiqala fas'au ila dhikrillah. Yote subhanallah, haraka kimbieni, fanyeni yote, mashindano ufanye katika mambo ya akhira. Lakini katika amri dunia Allah subhanahu wa ta'ala kakwambia pole pole, hata kuchukua riziki utaipata. Kasema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Subhanallah, famshu, nendeni, yani mtu anatembea pole pole. Ukienda katika sala siku ya Ijumaa akasema fas'au, subhanallah. Tayib, ikishaisha sala akasema wa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Mambo pole pole katika riziki kwa sababu utaipata. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, sababu si tuko katika hii ardh kwa sababu tumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yule mtu ana akili zake atajua kama mimi Allah subhanahu wa ta'ala kaniweka katika hii ardh kwa sababu ya ibada. Hatta al-anbiya na rusul Allah subhanahu wa ta'ala akasema innahum kanu yusari'una fil khairat. Allah, walikuwa wanafanya haraka katika mambo ya kheri na mambo ya mema. Subhanallah. Na nikija kutizama, unaona katika alhadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu al-a'mali ila Allah adwama wa in qal, yani daiman unaendelea unaifanya ile amali, unaifanya ile amali walau iwe kidogo, lakini daiman fanya amal salih. Subhanallah. Hata innu katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Allah, ya bahati kapata Sayyidina Muadh radhiallahu anhu, innu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia wallahi inni la uhibbuk, Allah, mimi nakupenda. Akamwambia nini? Akamwambia usiwache baada ya kila sala useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Al-i'ana, Allah akupe, akusaidie, akujalie, akuwafiq ufanye ibada na umshukuru na ufanye ile ibada kama mwenyewe anavyopenda. Al-i'ana, i'ana yani Allah akuwafiq, akuwe na wewe, akusaidie, akuongoze. Ya Allah, hii kitu cha kwanza utaanza Ramadhani yako, umuombe Rabbil Alamin al-i'ana, inno akusaidie, akuwafiq. Subhanallah, watu milioni ngapi Waislamu inaingia Ramadhani inatoka haijambadilisha, inimwacha vile vile. Subhanallah. Na masahaba mengi walikuwa wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Rabia ibn Ka'b katika alhadith, na yeye alikuwa shababu mdogo, anasema alikuwa na makhdumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anamletea maji ya udhu, akawa anamwambia Sayyidina Rasulillah, anamwambia niulize, yani unatamani kitu gani? Akamwambia ya Rasulullah, natamani uwe rafiki yangu katika aljanna. Allahu akbar. Na yeye shabab mdogo, subhanallah. Kwanza akamwambia hivi, wacha nifikirie. Alivyofikiria akamwambia Rasulullah, nataka niwe rafiki yako fi aljanna. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia tayib, utakuwa ala tul rafiki yangu na huyu mtoto mdogo. Akamwambia inni ala nafsika bikathrati sujud, yani fanya taa, sali sana. Allahu akbar. Kwa hiyo الآن inakuja hii mausim Sayyidina pia tukiona Saad ibn Abi Waqas radhiallahu an, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima anasema huyu mjomba wangu, huyu khali, nionyesheni nani ana mjomba kama huyu, nani ana mjomba kama mimi, ya Allah. Fa Sayyidina Saad alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niombee Rabbil Alamin anijalie dua yangu iwe mustajab. Hal Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia khalas dua yako itakuwa mustajab? La, akamwambia atib mat'amak takun mustajaba dua. Allah, kula akil halal, usiingie katika chakula chako au nguo zako au mavazi zako au maisha yako kitu cha haram, utakuwa mustajab dua. Hii hamna kitu. Alibada jamani, alibada inakuzidi uwe karibu min Allah subhanahu wa ta'ala. Alibada inakuacha Uwe moyo wako safi. Kama unaifanya ile ibada sawa sawa, ukifanya ile ibada sawa sawa, ukifunga sawa sawa, ukisali sawa sawa, subhanallah, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukisali sawa sawa, ukifunga sawa sawa, utafikia taqwa, utafikia dua yako itakuwa mustajab kama Sayyidina Saad, utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Sayyidina Rabia ibn Ka'b, utakuwa kama Sayyidina Muadh ibn Jabal alivyomwambia Mtume nakupenda. Allah, mnaona vipi ibada tuifanye, lakini tuifanye vipi? Tuifanye kama Allah anavyopenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So unafanya ibada, unasali rakaa 100 au unatoa masadaka, na we moyo wako mchafu, na we unawabebea watu chuki, hii ibada haijafanya kazi yake. Ibada yako hujaifanya sawa sawa. Lazima ibada, vipi unajua kama ibada yangu sawa sawa? Lazima ibada yangu iwe na athir katika akhlaq yangu. Ikiwa akhlaq yangu mbaya, ikiwa moyo wangu mbaya, ile kama unafanya exercise na kama una khalas hamna chochote, haufaidiki na ile ibada. Lazima ile ibada nifaidike. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima nifanye ibada sawa sawa, nijifundishe ile ibada inaingia ndani ya moyo, inasafisha moyo, makhmum alqalb, inasafisha ile moyo, inanifikisha hii ibada katika taqwa. Hapa ndio itakuwa ya ibada yangu sawa sawa. Muhimu Ramadhan jamani, haijakuja kwa sababu unasema mimi nafunga sinywi maji wala sinywi. La, Ramadhan inakuja kwa sababu ufikie katika taqwa. Subhanallah. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingojea hii mausim. Alikuwa toka mwezi wa Rajab anasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah. Na alikuwa ala tul ikiingia Sha'ban, nilikwambieni alikuwa anapenda kufunga katika Sha'ban na anasali na anaamka usiku kwa sababu anangojea Ramadhan, anafanya ile ibada iathir, ile ibada ifanye kazi yake katika moyo wake. Allah Allah. Ndio hivi katika dua yake akiona mwezi wa Ramadhan anasema Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wasalamata walislam rabbi wa rabbuka Allah hilalu khairin wa rushd, hilalu khairin wa rushd, hilalu khairin wa rushd. Tayib, jina ya Ramadhan kwanza, jina ya Ramadhan, Ramadhan mwezi wa 9 katika miezi ya Kiarabu, na huu mwezi wa 9 unaitwa Ramadh. Ramadh yani yale mawe yana mwaka moto. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu ilivyokuja huu mwezi wa Ramadhan ilikuja katika time ya joto sana, ndio hivi wakasema hii inaitwa Ramadhan, Ramadh. Na Ramadh wanisema kwa sababu yarmu dhunub, yani inaunguza madhambi, yanasafisha hii madhambi. Na subhanallah, ulivyoingia huu mwezi time ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapa bushara masahaba ridwanullahi alaihim, akamwambia inna hadha ash-shahra qad hadarakum, huu mwezi unifika, wa fihi layla khairun min alfi shahr, kuna mwezi bora kushinda 1000 mwezi. Man hurimiha, yani yule mtu kakosa kheri yake, faqad hurima alkhaira kullih, kakosa kheri yote, a'udhu billah. Wala yuhramu khairuha illa mahrum, na hakosi hii kheri yake illa yule mahrum, yule Mungu kamjalia yule apate hasara, a'udhu billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith kataja kukosa mara nne. Kwa hiyo muhimu usifikie uingie hii mwezi ila una nia ufanye kheri, ufanye mema, kwa sababu uwe katika uipate ile kheri. Kwa hiyo kitu cha kwanza weka nia, nia nitafanya kheri hata kama sijafanya. Nia daima inajalia, inawacha amal unaifanya ndogo, lakini inakuacha Iwe ngazi ila aljanna. Subhanallah. Na inaweza kuwa amal unaifanya inakuwa kubwa, audhu billah, inakuwa ngazi ila nar waliyadhu billah. Abdullah ibn Salul almunafiq katika time ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali alfajr na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anafunga na alikuwa anatoa sadaka, lakini audhu billah, huyu kabiri munafiqin, nia yake mbaya, nia yake chafu. Subhanallah. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman arada al-akhirah, yule mtu anataka akhira, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min, muhimu huwa mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura. Subhanallah. Allah yaj'alna minhum, Allah yaj'alna katika wale watu wanataka al-akhira. Subhanallah. Baghi Bani Israil, yule mwanamke alikuwa anafanya mambo vitendo vibaya katika Bani Israil, kaingia aljanna. Kwa nini? Kwa mbwa kampa maji. Kwa amal ndogo tunaweza kuiona, lakini nia ilikuwa kubwa, nia adhima. Subhanallah. Kitu cha kwanza uanze hii mwezi uweke nia ya kheri. Katika ilitokea siku moja njaa katika zamani ya Sayyidina Musa alayhi salam, aka mmoja wale maskini akatizama katika jabali akasema, ya Allah, Allahumma law kana li mithla hadha dhahaban, ya Rab, ikiwa haya majabali yote dhahabu, la anfaqtuhum fi sabilik, nitajalia iwe katika, nitazitoa zote katika sabilak. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, ya Musa qul li abdi, mwambie abdi yangu fulan, qad qabiltu minhu sadaqatah. Allahu akbar, nakubali sadaka yake. Amal ndogo lakini ni kuwa kubwa. Hii anza nia, nia inawacha amal ndogo inaifanya kubwa. Kisha kuanzia leo unaanza una astaghfirullah, unatub. Hamna kitu, unaanza kama kustaghfir na kutub, unasafisha. Kusafisha kitu kikubwa sana. Kusafisha maana yake tunasafisha kwa sababu tuanze kujipamba na iwe ina harufu nzuri ibada yetu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo muhimu jiddan nia, kisha التوبة إلى الله سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun. Mu'min, huyu mu'min, lakini lazima nitub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye baada التوبة na nia salima na kusafisha moyo, عشان nianze sasa kustakbil hadha الشهر، الشهر العظيم. Huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya aljanna. Kwa nini inafunguliwa milango ya aljanna? Kwa sababu amal za khairi, amal za mema yote inapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa almalaika wanakuwa subhanallah busy kujenga mapalace na mabustani wa almu'minin. Nasalullah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika hawa watu wanapandisha amal, inapanda amali yao, amali ya khairi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha inafungwa milango ya moto, inafungwa milango ya moto. Kwa nini? Wanasema ulama, wanasema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawaghifiria watu sana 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 mpaka milango ya moto inafungwa. Allah anataka kutughifiria. Na yusaffad shayatin, maradat shayatin, mashaitani wale makubwa makubwa wanafungwa. Yani yule mtu anafanya mabaya katika Ramadhani, yeye mwenyewe nafsi yake mbaya, a'udhu billah. Kisha yunadi munadi, malaika ananadi, anaita kila siku katika adhani al-maghrib, ya baghi alkhairi aqbil, yule mtu anataka khairi aje hapa, sema mimi ya Rab, mimi ya Rab nataka kuja. Na ya baghi shar aqsir, na yule mtu anataka kufanya mambo ya shari awe mbali, a'udhu billah, subhanallah. Kufu, nitakwambia ni mimi vitu muhimu vifanye katika shahr Ramadhan. Manake shahr Ramadhan mambo mengi sana, lakini vitu muhimu vitu nifanye nini? Kitu cha kwanza, ziko hadithi tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza, Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, yule mtu anafunga Ramadhani imanan wa ihtisaba. Iman yani mimi na amin kama hii Allah subhanahu wa ta'ala kaniandikia, sio nafanya diet, sio nataka kukonda, la, hii Allah subhanahu wa ta'ala kaniandikia na hii faridha, na mimi kwa sababu hivi ndo nitafunga, kwa sababu faridha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaniandikia imanan wahtisaba. Ihtisab yani nataka ajr na thawab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikifunga hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaghfiria ma taqaddama li min dhanbi. Kisha ala siyam, kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani sio sisi bas tuniandikiwa kufunga, lakini hata wale wa kabla yetu waliandikiwa kufunga. Lakini kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia vipi anataka afunge. Sisi Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia vipi kufunga: hamna kunywa maji, hamna kula chakula, hamna kufanya vitu vyote vile vinafitirisha. Na nia, nia, nia muhimu, nia niweke nia kabla ya kesho. Wakisema Ramadhani, leo niweke nia muhimu sana, niweke nia, nisifunge ila na nia. Kitu cha pili, عشان mimi nataka kufikia taqwa ya jamaa, ufunge na wewe ulivyofunga, wacha uongo, wacha ghiba, wacha dhulm, wacha kwa wasema watu, wacha خلاص unaiogopa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asiyamu junna, siyam junna yani wiqaya, yani na kinga. Kufunga ndo mafrudhi na kinga, ma lam yakhriquhu bikadhibin au bighaiba, yani kama hujadanganya au hujasema uongo au hujafanya kuwasema watu, waliyadhu billah. Fa hii siyam inakuwa inakukinga, inakukinga. Kama unaiogopea kufunga kwako, lazima niogopee, nisikae nazungumza mazungumzo hayana maana, nisikae zile simu, najua mimi nikizungumza na fulani huyu nitakaa nitamsema mtu au itakuwa kuna kupoteza time. Khalas, naogopa na hii kufunga leo nafunga khalas. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Wasiyamu junna wa idha kan yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahad au qatalahu falyaqul inni mri'un saim. Mafrudh nikifunga nibadilike. Jamani, kwa nini haubadiliki? Kwa sababu haufungi sawa sawa. Kwa nini mafrudh tukifunga sawa sawa intafikia ila taqwa. Ndio hii. Kwa hiyo mtu akinitukana, mtu akinibishia, mtu akinisema, mtu akinifanyia chochote, nitamwambia Allahumma inni saim. Subhanallah. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na nifunge, moyo wangu ufunge, nafsi yangu inafunga, hayudhkuri illa Allah subhanahu wa ta'ala, na taa, mwili wangu wote unafanya taa ndani ya moyo na nje ya moyo. Allah, hivi ndio mafrudh nifunge nifikishe ila taqwa. Kisha nikashangaa hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya hadith al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibn adam lah, amali yote ya bani adam yake, yani nitamuongezea kila hasana itazidi, illa siyamu fa innahu li wa ana ajzi bih, illa kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo atakupa thawabu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anajua wewe vipi unifunga. Ndio hivi, kuna watu baada ya Ramadhan anafikia taqwa na kuna watu wanabaki vile vile, akhlaq yake vile vile, hajitahid vile vile, hataki dini, mambo yake vile vile. Subhanallah. Lakini yule mtu anabadilika, laana Allah subhanahu wa ta'ala anajua yeye vipi kajitahid fi Ramadhan. Mshajua vipi jamani? Subhanallah. Fa nione hadithi ya kwanza, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dhambi zako zote zile zinakuja, Allah subhanahu wa ta'ala anakufiria. Taibu, utaniambia taibu, nikifanya maasi baadaye baada ya Ramadhani, kila bani adam anafanya makosa, unakuwa vipi? Utasema kama mimi nafanya maasi, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia, utastaghfir, utatubu kabla hujafa. Ndio hivi anakughufiria dhambi zako. Mshaona vipi? Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atughufirie na tu'tiq min an-niran. Al-itq min an-niran, yani Allah subhanahu wa ta'ala anani jina langu haliwi katika wale watu a'udhu billah wanaingia katika moto, waliyadhu billah. Tayib, na mimi nafunga, kuna adabu kwa kufunga. Adabu ya kwanza lazima naajili al-iftar. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ahabba ibadi li ajalhum fitran, yani muadhin akiadhin nafturu ala tul. Subhanallah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu nnasu bikhair ma ujila alfitr, watu wako kwa kheri talama wanafuturu, yani ala tul, ikiadhin unafuturu.
Kisha na wewe unafuturu, dua, dua. Hii mawtin dua inastajab. Dua, dua, dua jamani, usiwache dua katika Ramadhan. Kitu chochote unataka kwa watoto wako, kwa nafsi yako, kwa umma ya, kwa chochote unakitaka omba dua. Na hii kabla al-iftar, kabla kufuturu, subhanallah, dua mustajab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lis-saimi inda fitrih, inna lis-saim inda fitri, yani kila ukifuturu, takhayal, kila unafuturu da'watun ma turad, dua moja Allah hairudishi. Allahu akbar! Ona vipi Allah subhanahu wa ta'ala karim. Kwa hiyo subhanallah, usiwache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, wewe kabla ya adhana kwa saa maliza kila kitu, jiko, vyakula, nini, kila kitu weke. Kaa kabla ya adhana kwa saa, soma Qurani, fanya adhkari almasaa, fanya tasbih, tahlil, subhanallah. Kisha anza dua robo saa, dakika 10 kabla, nusu saa, unavyopenda mwenyewe ala hasab dua zako. Weke familia yako mwenyewe, nafsi yako, watu walikufa, wagonjwa, umma, aljanna, aljanna, alitq min an-niran. Usahau alitq, sema ya Rab usiniingize motoni, ya Rab, ya Rab, ya Rab, na kusafisha moyo na muhimu. Kisha taakhir as-suhur, na taakhir as-suhur, jaribu iwe suhur kitu cha mwisho. Hii Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kula suhur hata maji maji tu kidogo, lakini uamke ule daku, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Hii unakunywa yale maji kidogo, kuna baraka, subhanallah. Muhim الsuhur. Baadaye nakuja katika alhadith ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? As-sala, as-sala, Allahu akbar. Anasema man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule mtu anaamka qiyam, anasali salat alqiyam imanan wa ihtisaba, iman inna Allah kaniandikia, na ihtisab inna Allah subhanahu wa ta'ala atanipa ajr, ataghfiriwa min dhanbi. Lakin kabla sijaifanya qiyam, nitizame kwanza wudhu zangu sawa sawa, nione, nikae na watu wana ilmu, nimwambie ona mimi natuwadha hivi, hal mi sawa? Ukae ujifundishe, hal wewe unafanya sawa? Usijione mathalan bani adam wa qul rabbi zidni ilma, uone sala yako ya faridha unaifanya sawa sawa. Ndio hivi jamani, tufikie taqwa, tufikie rushd, tufikie shukr, kwa sababu kuna mambo mengine asas ya sala hatufanyi sawa sawa. Kwa hiyo nikiona sala yangu alfaridha sawa sawa, sasa naanza nafanya sunna, sunna zile 12, kisha naongeza duha, kisha naongeza witr, kisha naongeza qiyam tarawih. Allah, nikifanya tarawih na subhanallah nasali ile qiyam ya tarawih, kisha naongeza tahajjud, subhanallah, na inakuwa moyo wangu muallaq billah subhanahu wa ta'ala. Khalas, roho zetu zinakuwa zina tamanina na nur. Allahu akbar. Na hii man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kisha ya tatu hadith, ona zile zile zinafanana, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule mtu anaamka lailatul qadr. Kwa hiyo ile siku za Ramadhani za mwisho nijitahidi katika ibada kwa sababu nifikie lailatul qadr. Na lailatul qadr jamani, inayo muhadhara makhsus insha Allah katika zile 10 za mwisho. Kabla sijaanza tutaisema khair min alfi shahr. Jamani, Ramadhani yote khair khair, milango yake Allah kafungua milango ya aljanna, yani kila dakika katika Ramadhani khair. Usiseme illa khair, usifanye illa khair, usikae illa na watu wa khairi katika Ramadhani, wa illa kaa peke yako bora. Subhanallah. Kisha ongeza kitu muhimu sana, alquran. Alquran. Wale watu hawajui kusoma Qurani kabisa, asikie akhtimu Quran, anze kuanzia al-Fatiha na yeye anasikiliza mpaka anakhtimu. Allahu akbar. Usiwache baraka hadha ash-shahr, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Hii shahr ya Quran. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa kana Sayyidina Jibril wanatadaras al-Quran sallallahu alayhi wasallam kila mwaka mara moja anasema subhanallah. Kwa hiyo isha shahri al-Quran, jaribu khtimu. Wale watu wanajua kusoma Quran, akhtimu mara mbili, akhtimu mara tatu anavyoweza na time yake al-Quran. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-siyamu wal-Quran yashfa'an, siyam na Quran wanakuwa shafia siku ya Kiyama. Kufunga inasema ya Rab, na Namwacha asile wala asinywe katika mchana wa Ramadhan. Mshafiu, mwingize hii shafaa, yani mimi namtetea. Subhanallah, inakutetea. Shufu kufunga. Na Al-Quran pia nasema ya Rab, namwacha halali usiku, kwa hiyo mimi namtetea. Fa Allah anakubali shafaa za siyam na Al-Quran. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, shafi'an inakuombea ya Rab muingize aljanna, ya Rab shafi'an. Subhanallah. Kwa hiyo al-Quran muhimu, inaingia Ramadhan unashika al-Quran unakhtimu, isipite Ramadhani illa wewe unakhtimu ala hasabi wakati yako na time yako. Baadaye dhikr, dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema dhikr, nikisema dhikr yani kuistighfar, kumsalia Mtume, tasbih, tahlil, dhikr. Dhikr yote subhanallah, dhakirullahi fi Ramadan maghfurun lah wasailullahi la yakhib. Yule mtu anadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala anakughufiria. Na sail, na yule mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika Ramadhani hakhib. Ombeni Allah subhanahu wa ta'ala kila khairi, isiyo maneno yako ila khairi. Subhanallah. Na dua, dua, dua baina al-adhan wal iqama, muombe Allah. Usiku katika nini, muombe Allah. Katika sujud muombe Allah. Katika qabla al-iftar muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Qabla as-suhur muombe Allah. Dua kila time. Unipanda gari muombe Allah, nastaghfirina tu. Uko katika hospitali muombe Allah subhanahu wa ta'ala na astaghfiru tu. Wacha ulimi wako usistop. Na sadaqa, sadaqa kabla sadaqa uone zaka unaitoa sawa sawa, aiwa unaitoa sawa sawa. Kisha unakuja alan sadaqa, hamna mali, kitu kizuri unakifanya kama kuwafurahisha Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, Allah anampenda nani? Yule anawanafiisha watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, amal gani nzuri? Idkhalu sururi fi qalbi muslim. Subhanallah, surur tudkhuluhu ala muslim. Hamna kitu kama kumuingizia muislamu mwenzako furaha, na au umfarijie kitu ana dhiki au ana deni. Subhanallah, hii muhimu. Hivi vitu sio watu anafanya kusudi kumudhi mtu au anampa maneno makali au subhanallah, la nafaka. Fanya kila siku, toa sadaka kama unaweza usiku na mchana, alhamdulillah. Kama hauwezi, jaribu mchana mchana, kisha siku za mwisho za al-ashr al-awakhir toa sadaqa time ya usiku. Sadaqa, sadaqa. Kisha jamani, hizi siku zinakuja siku 30. Kila mtu ajaribu na Allah subhanahu wa ta'ala ishuke rahma yake itupate. Wallahi rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ikikupata hautakuwa una mashaka abadan, hautakuwa shaqi abadan. Subhanallah, jaribu, ambieni watoto wenu wafanye, yani wasipoteze time. Jamani, kuna vitu adui katika Ramadhani. Nini vitu gani? Kulala sana adui. Jaribu uweke time yako, hii time nitalala, nitapumzika, hii time nitaamka, nitasali, hii time. Kwa hiyo kulala sana, kukesha sana, kutizama TV, kukutana sana hayana maana, kwenda masokoni, hii yote jamani, jaribu simu, hii simu katika mkono wetu, jiko, watu wanapoteza time zao katika majiko, wanapika vya. Uhifadhi time yako muhimu katika Ramadhani, uhifadhi time yako. Alikuwa mmoja min salihin anaitwa Abu Bakr ibn Ayyash, anasema ikidondoka pesa yako watu watakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pesa yangu nipotea, pesa yangu nipotea. Lakini umri yetu inaondoka na inapotea, hamna mtu anafikiria. Subhanallah. Muhimu time yako uihifadhi na uiangalie hii time, kwa sababu ufuz, maanake hamna kitu inapoteza kama kupoteza time jamani. Ibn Jauzi anasema mtu yule ana akili zake, min kamali al-aql, kama akili yako ni kamilika, uluul himma. Uluul himma yani hautaki kitu cha chini, daima unataka kitu kijuu, na hamna katika kitu kijuu kama al-firdaus al-a'la min al-janna ya rabb al-alamin. Allah yu'idna ya Allah yu'idna al-firdaus al-a'la. Nas'al Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yarzuqana al-firdaus al-a'la min jannati ya rabb al-alamin. Kisha jikumbushe nafsi yako daima hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shaqi abd, a'udhu billah, a'udhu billah, adraka Ramadan fansalakh minhu wa lam yaghfir lah. Abd shaqi, anapata mashaka duniani na akhera, a'udhu billah. Yule inaingia Ramadhani na inaisha na Allah subhanahu wa ta'ala hajamughfiria. Kumbuka hii hadith. Kisha wanasema ulama, ajaban liman ya'rif, ajabu yule mtu anajua kama aljanna iko najipamba juu yake na moto uko unawaka chini yake, vipi analala? A'udhu billah. Allah yasallimna ya rabbal alamin. Kwa hiyo daiman weka kuanzia leo alhimma, himma juu, useme mi safari hii Ramadhani yangu naitaka tofauti, safari hii nataka nifunge sawa sawa, nisali sawa sawa, dua zangu, dua dua, usiombe ila khair, dua kila dakika inapita jamani, inakuwa unayo thawab na khair. Nakumbuka kama hii time inaenda haraka, ayamun ma'dudat. Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala kasema anhu siku kidogo hizi, subhanallah, yule mtu ana akili zake anazifanya kwa khairi na mema. Ayyam ma'dudat, siku zinapita haraka na siku hizi kidogo. Na subhanallah, Ramadhan katika miezi 11 kama Sayyidina Yusuf alayhi salam katika ndugu zake, msimuue wala msipoteze time wala msiuze Ramadhani kwa kitu hakina maana, kwa musalsal au kwa TV au kwa mambo hayana maana. Uikrim uiadhim hii mwezi, baraka yote utaipata, baraka yote kwa dhikr na sadaka na kufunga na taa na kusafisha moyo na kufanya kheri, na daiman huwe unatabasamu unabashasha, na wale watu wanaenda kazini wafanye kazi zao vizuri, na wale watu wanasoma wasome vizuri, uwe na bashasha, unawafurahikia watu, roho yako safi, subhanallah, kwa sababu ije siku ya Kiyama ikutetee, iwe shafia inda Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie kwa alfawz na tujalie mimman sama wa qama ramadana imanan wa ihtisaba faghafara lah wa ataqa wa rahimah ya rabbal alamin, na tujalie min utqai min an-niran. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadana lana wa tasallamhu minna mutaqabbala ya rabbal alamin, waj'alna min alfaizin wa min almaqbulin birahmati ya arhamar rahimin. Tutakuwa fi Ramadhan insha Allah. Leo hii maisha ya furaha tutastop mpaka baada Ramadhan. Katika Ramadhan tutakuwa tunayo kitu ipya, silsila inaitwa Nisaa fi al-Quran, wanawake wanatajwa katika al-Quran al-Karim. Ndio itakuwa yule mtu anataka kuja nyumbani Jumapili saa 11 asubuhi nyumbani kwangu iko Madinat Qamus. Mnaweza kutuwasili na mimi kama unataka kuja live, au utangoja Jumatatu itatolewa katika tasjil inshallah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.